Sema kwamba kama kawaida aise, kama kalambwanda kama ibada. Alafu anasemaje? Anasema vipi? Unaambia kwamba kuna aina tatu za kujibu maswali. Unaambia kwamba kuna swali kwa swali, kuna swali kwa mkato, alafu kuna swali kwa maelezo. So leo tumefika Voss Family, ukiambia unyama mwingi ndani ya Kilifi, sio Kilifi peke yake jamani, yani pwani kwa jumla, na sio pwani kwa jumla, yani nazungumzia Afrika Mashariki. Washikaji zangu hapa Voss Store, inakuwaje bro? Unyama mwingi sana.
Unyama mwingi sana.
Aise, nakutaja mwanzo.
Anaita Shukswanje. Yeah.
Sonze na cheki umepoa kijana. Uko vyema? So tukizungumzia kuhusiana na duka hili la Voss tangu lilipofunguliwa na kwa sasa tunajua kwamba kumekuwa na maandamano huko na huko, lakini vijana, lakini kama vipi shughuli mnaipiga nikicheki unyama tu, pengine uweze kuelezea tu wale washikaji zetu kama vipi Voss Store.
Voss Family Stores ni duka fulani hivi yenye kwa vijana maskini tumejitoa hapo kuhakikisha kuwa tunatengeneza hii duka ili tuweze kujikidhi maisha yetu na pia tupate lishe kwa wazazi wetu na kwa wengine wetu wenye tupo. Yeah, hiyo ndo maana halisi ya Voss Family Stores. Yaani ni vijana wa mtaani wenye wamejidudumiza kile kidogo chenye wako nacho kuhakikisha kwamba wanaweza kukiwekeza mahali ili kilete kitu ingine yenye itakuja saidia wengine baadaye.
So ndo maana halisi ya Voss. Nataka kujua ile maana Voss. Unajua watu wanashangaa Voss, mbona ikaja Voss? Pengine jina la mtu, pengine ni Vincent, pengine ni Ondiek pale, pengine ni Sami, pengine ni Samuel. Voss.
Voss ni kulingana na upeo wangu ama kulingana na venye mkubwa wangu ashaniambia ni mbweha. Ni kama mbweha. So mbweha wamekuja wamekaa mahali pamoja na wakapanga wakaamua bana waanzishe kitu kama duka yenye itakuwa inavalisha watu mtaani, Kilifi na kila mahali, yani in short. Yeah, so ndo tunang'ang'ana ili tutimize ndoto zangu. Na si duka tu peke yake, kuna vitu vingine venye vinakuja. Juzi hapo tumejaribu tumeka, tuko na BNB saa hizi. So ni vitu vingi, maana kila kukicha naamini kabisa hata wewe Gabu, si ndio? Kuna vile siku ikiisha kuna kitu kipya umepata. Unaona, so kulingana na hiyo huwa tunakuja tunapanga sisi wenyewe, huwa tuna muda wetu, tunakuja tunakaa mahali, kila mtu ana share idea yake pale, na pia tunapiga kura yenye itapita hiyo hiyo ndo tunapitisha na tunafanya hiyo kitu.
Safi. So umetuambia kwamba mbali na mavazi ama mbali na unyama mwingi, kuna biashara nyingine ambazo umeweza kujiunga nazo kwa sasa. Pengine kwa faida ya yule mshikaji wa Kilifi, yule mshikaji wa Pwani, yule mshikaji wa East Africa, biashara kama zipi bro?
Mojawapo ni ya BNB. Tuko na BNB yetu yenye tunatarajia kuilaunch hapo, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 7, but tukaja kuna vitu havikuwa sawa kidogo hapo ndo tukarukisha. Sasa tutailaunch mwezi wa 8 tarehe 7. Ushaona, so but sasa iko inaendelea kiasi, but si ile sana, yani hatujaifanyia launch kama venye tulifanyia duka, cause nakumbuka tukifanyia duka tulikuja tukailaunch officially, but hiyo hatujailaunch officially. So tutakuja tutailaunch pia tutawaambia. Yeah.
So washikaji, kuna wale macustomer Voss na pia kuna washikaji wengine ambao walikuwa bado wanaulizia Voss iko Kilifi, na kuna wengi ambao wanahitaji kuja na kuna wengi ambao wanatazamia mambo mazuri kutoka kwenu. So kwa wale washikaji zenu, kwa wale macustomers ambao wanazidi kufuatilia pale katika mitandao ya kijamii, kwa wale wa Kilifi, pengine kuna neno gani unaweza kuambia waweze kusubiria nini kutoka Voss Family Store? Unyama mwingi.
Voss Family unyama ni mwingi kama yani hapa tunashukisha mzigo kila wiki. Hapa tunashukisha mzigo kila wiki, yani kila wiki tunashukisha mzigo, so unyama ni mwingi. Yani as in from Friday, every Friday sisi tunashukisha mzigo. So wale wenzangu wenye wako nje kule wanataka maunyama nini, wanaweza kutupitia tu. Tuko Kilifi kwa Charo wa Mae, opposite Munge Hardware. Hapo ndo tunapatikana. Ukifika tutafanya biashara na wewe vizuri. Wewe kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, tujumuike tu tufanye biashara na tuone tutafikishana wapi. Yeah.
Safi sana. So oe mshikaji wangu, ndio ulivyosikia kutoka kwa Voss. Ukiambiwa kwamba ukitaka kupendeza, yani tunasema kwamba ukitaka unyama, aiseme kusha kama unafika Voss, umepata location maeneo ya Kilifi, yani gatuzi la Kilifi 003, alafu karibu na Munge Hardware. Kunaitwa kwa Choromai. Yani ukipita kwa Choromai tu ufika Voss utapendeza. Aise, kama kawaida, kama Kalambwana anaita siku zote akiniita Msigabu, nitasema asante kwa niongeza marabu, nitasema santum.